Anajiona kama malaika. Wewe sio malaika, wewe ni mwanadamu kama mimi. Ongea na watu. Kuna saa utajikwaa nting na wenyewe wanakuangalia hivyo. Haya, malaika leo ukajikwaa, waje wakubebe hapo. Si anaendaga kanisani kwao, waje wakuchukue sasa. Unacheza na watu wa sasa hivi, sasa hivi. Watu wa sasa hivi akifa mtu wewe ndo wanakuangalia. Wanakuangalia. Sema, mimi hapa niko kwenye kanisa la Light Power, mimi sifi. Utakufa kwa wakati wako, ila sio sasa. Ila utafiwa. Alafu ukifiwa na wenyewe wanakunja mikono. Hey, jamani, mimi yani nashangaa, yani lile kanisa hawanitolei kabisa. Wewe unatoaga kwa watu? Unatoa? Maana kama unatoa na Mungu anaruhusu nao watu wakutolee. Hata hapo wasipokutolea, kama we unatoa kwa wengine, Mungu anaruhusu watu watoe kwako. Kwa sababu unachokipanda ni mbegu ya kule unakokwenda, usijidanganye. Amen. Usifanyaje? Usijidanganye. Ndio maana akasema msijidanganye, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani Mungu alishamaliza maisha yetu, si hatujajua. Kwenda kwa Mungu, malizana na mtu. Mimi nakwambia, kuna mtu leo hii ukitoka hapo ukimpigia simu, niko kwenye madhabahu ya Mungu, naongea kama mtumishi wa Mungu, mambo yako yamefunguka. Yaani ile amehema tu sasa. Anaangalia anasema kakosea namba ni. Ni fulani. Za kwako. Hey, ndugu yangu nimekukumbuka. Hey, haleluya mpendwa. Unaendeleaje? Vizuri. Nilikuwa nakusalimia tu. Ukimaliza pale anasema, Mungu. Asante. Kweli Mungu unatenda na milango yako imefunguka. Lakini wewe unajifanya eti ka mtakatifu Msamaria kama mwanamke.